It's another day, another time. Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital. Bwana, leo tuko na moja kati ya promoter wakubwa sana ambao wapo katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wameshawahi kujihusisha kimahusiano ya kimapenzi na mastaa mbalimbali kutokea Bongo Movie. Anajulikana kama PCK. Tumepiga naye mastori kuhusiana na kile ambacho alikiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mastaa mbalimbali ambao ameshawahi kutoka nao kimahusiano, lakini walimtenda na walionyesha namna gani ambavyo kuna kitu alikuwa anakitaji kutoka kwake. PCK tuko naye bwana, inakuaje?
Poa poa Mchaga, ni aje mwanangu? Yeah, swali lako yeah, ni kweli kupitia ukurasa wangu nimeandika hivyo, umeona. Lakini just nimeandika hivyo kwa kutoa hisia zangu, kwa sababu watu wengi wananichukulia mimi tofauti, wananichukulia jinsi kwa taswira tofauti, wakati hawajui behind nimetendwa vipi, nimeumizwa vipi. So nikaamua kuweka wazi kwa post ili watu wajue nina maumivu kiasi gani moyoni mwangu. Umeona.
Bwana PCK, kupitia ukurasa wako wa Instagram tunaona umeweka listi ya mastaa mbalimbali ambao ulijihusisha nao kimahusiano, na kwa kila mmoja ukaelezea kwa namna ambavyo alikutenda, kwa namna ambavyo ulipita naye kwenye mahusiano. Mimi natamani kufahamu kwa nini ulipenda kujihusisha kimahusiano na mastaa wa Bongo? Kwa nini isingekuwa tofauti na mastaa wa Bongo, watu wa kawaida?
Kuhusu hilo kutaka kufahamu mahusiano, eti napenda kutoka na Bongo Movie, si watu wa kawaida. Mapenzi, moyo ukipenda, moyo hauchagui mtu wa kawaida wala star. Lakini cha ajabu tu ni kwa sababu Bongo Movie wengi ni watu ambao wapo kibiashara, sio mapenzi. So unakuta na sisi watu ambao tunakuwa na real love, tunaamini kwamba mapenzi ni kwa kila mtu, inakuwa matokeo yake inakuwa ni kwenda kuumia. Umeona?
Kutokana na namna ambavyo sasa mastaa hao ambao walikuwa wakijihusisha kwenye mahusiano nao, yule wa kwanza, wa pili na watatu, kwa namna ambavyo walikuumiza, hukuona kwamba labda unahitaji kuachana na mastaa? Haukupata funzo lolote kutoka kwa mastaa ambao walikuumiza na ukachana nao?
Ya, na kuhusu kupata funzo, ni kweli funzo nimepata, ndio maana nikajifunza maisha yangu, siwezi nikapendana tena wala kudate na mtu anaitwa Bongo Movie, kwa sababu hata mapenzi yao yanakuwa ya kisanii ya kuigiza. Umeona?
PCK, tunafahamu wewe ni promoter ambaye una uwezo wa kifedha, na kama ambavyo umeposti list ya mastaa ambao umewahi kutembea nao, na kwa namna ambavyo umetumia gharama zako nyingi za pesa nini kwa ajili ya kuwahudumia, kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo labda wamepunguza utajiri wako ama fedha zako wamekupiga kwa namna moja ama nyingine.
Kuhusu kusema utajiri wa kutosha, eti nimetumia gharama zangu nyingi. Ya, kutumia gharama kwenye mapenzi ni kawaida.
Okay, tulikuwa na promoter PCK all the way from Dubai. This is Mchaga OG. Bwana, kesho ni siku kuu ya Idi. Bwana, mimi napokea mialiko ndugu zangu. Kama uko tayari, unaweza ukani DM kwenye Instagram account yangu ya mchaga_OG kwa ajili ya kunipa mwaliko. Mimi nitakuja, nitatupia kanzu langu moja bovu sana, alafu nitasogea hapo kwa ajili ya kuja kula pilau la Idi. This is Mchaga OG. Shout out to my producer Nasiskoba_beats kwenye Instagram yake unaweza kumpata hivyo. Yeah.